Kwaje?
Fresh baba, vipi?
Safi, kwema.
Ya, kwema kabisa baba.
Unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Idi Mshindo, lakini kule mtaani wananiita Idi Desire.
Desire.
Mimi bwana na vitu vingi nafanya. Mimi kwanza ni mwalimu. Nafundisha Kibasila Temeke. Mimi pia ni mtendaji mkuu wa taasisi inaitwa DCDO. Hii ni asasi ya kiraia inadili na watu wenye disabilities, watu wenye ulemavu mbalimbali. Mimi pia ni mwanamuziki, nafanya muziki wa hip hop. Yeah, kwa hiyo sijui tunaanza na lipi hapo?
Tuanze kwanza na ile ambayo limetukusanyisha hapa, si ndio?
Okay.
Wazo lilikuja wapi? Namna gani ambavyo ulivyoona? Kwa sababu mwanzo nimekusikia kwenye mazungumzo yako umesema kwamba wewe umeajiriwa, lakini umeona kuna watu wengine pia ambao wana nafasi, unaweza ukawashika mkono kwa namna moja ama nyingine kuweza kuonyesha vipaji vyao. Wazo lilianzia wapi hasa?
Kama nilivyotangulia, hii kofia ya mwisho unayoitaja kwamba mimi ni mtendaji mkuu wa NGO inaitwa DCDO, huku ndo wazo lilipoanzia. Kwanza katika kusoma kwangu mimi ni mtu asiyeona, nimesoma kwenye zile shule za elimu maalum na nini na nini. Kuna mtu mimi kipindi niko form 1, mimi nilichaguliwa Benjamin Mkapa, form 1. Kipindi kile ile shule ilikuwa haina uwezo wa kuchukua watu kama sisi, ilikuwa haina kitengo. Kwa hiyo nikaenda kufanya process za uhamisho pale mkoani Ilala Boma pale kwa afisa elimu mkoa. Pale nikakutana na brother mmoja anaitwa Charles. Ile brother bwana aliniona na mzee wangu. Mimi mzee wangu mtu mzima kidogo, mimi ni wa mwisho, kwa hiyo baba yangu mimi ni mtu mzima, ila ameshafariki. Kwa hiyo kwa kipindi kile nafuatana naye mtu anaweza akajua labda niko na babu yangu hivi. Kumbe ni mtoto wake wa mwisho. Sasa yule brother Charles yule akatufuata, akatuhojioji, bwana huyu kumbe mwanao, bwana kachaguliwa hapa, lakini anatakiwa atafute shule nyingine ambayo ina uwezo wa kumaccommodate yeye. Kwa hiyo tukatengeneza urafiki na bwana Charles, akawa baadhi ya vitu shuleni ananilipia. Tunaenda fasta fasta kidogo. Kwa hiyo nikapata shule ya Kilosa Sekondari, nikawa nasoma boarding. Kwa hiyo brother Charles yeye kwa kujitolea, kwa kuona huyu mtu amesoma, amefaulu kweli la saba. Maana kipindi kile kufaulu la saba kipengele. Shule za kata zilikuwa ndo zinaanza anza, kwa hiyo kufaulu mnafaulu wachache. Kwa hiyo akawa ananilipia baadhi ya vitu nikiwa naenda shule. Kwa hiyo ile kitu ikanijenga sana mpaka nikafaulu kwenda UDSM. Gari ya kwenda UDSM ilikuwa ya kwake, ndo ananipeleka chuo na mimi pale nashuka kwenye ndinga, mtoto wa Temeke. Naonekana kama mtoto wa kishua, kumbe gari ya huyo brother. Akanishusha pale UDSM, nikapewa orientation. Kwa hiyo ile kitu mimi ikanijenga. Baadaye nikasema mimi nitabidi nianzishe taasisi na mimi nisaidie wenzangu wasiona na watu wenye ulemavu mbalimbali. Kwa hiyo tukaanzisha hiyo taasisi sasa hivi na miaka kama mitatu hivi. Taasisi yetu ina project mbalimbali. Lakini kuna project ya hedhi salama, huwa tunaenda kutoa elimu ya afya ya uzazi katika shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Kama zipi?
Shule tulizosoma sisi zile, shule zenye zinazochukua watu wenye ulemavu na watu wengine wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaenda kutoa elimu ya afya ya uzazi, huwa tunagawa pia na taulo za kike. Huo mradi tushaufanya Geita, tushaufanya Tanga, tushaufanya Dar es Salaam, ya mikoa kama minne hivi. Na sasa hivi tuna mpango wa kwenda Simiyu, tunatafuta tu wadau watusaidie twende huko. Lakini project nyingine tulionayo ni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Hii bado hatujaifanyia utekelezaji. Lakini project ya mwisho ndio hii tuliokuwa nayo sasa hivi ni ya kupromote mchezo wa goalball. Goalball ni mchezo unaochezwa na watu wasioona na ni mara nyingi huu mchezo unachezwa mashuleni. Kule mashuleni ni maarufu. Hata hapa umeona kuna wanafunzi tumekuja nao. Kule shuleni mchezo unachezwa. Shida ni kwamba wakishamaliza shule watoto wanashindwa kupata platform ya kuendeleza tena talenti zao. Sasa mimi na wenzangu tukasema sasa hivi vipaji kwa nini vinapotea? Sio watu wote wanaweza kufaulu wakaenda kuajiriwa huko wakapata kazi. Kuna walemavu wengi tu wanashindwa kufaulu kutokana na aina yao ulemavu, vifaa vyenyewe mashuleni, wanabaki mtaani, wengine wanakuwa omba omba na nini, wanafanya shughuli sio rasmi. Lakini wana talent, walipokuwa shule walikuwa wanacheza huu mchezo vizuri. Kwa hiyo tukasema tuandae project maalum, na hiyo project niliandika mimi kwa kuchukua mawazo ya wenzangu, mimi nikaya draft vizuri. Sasa hivi nipo kwenye kutafuta wadau ili tuweze kuifanya hiyo project iweze kuwa sasa kutekelezeka. Lengo letu kubwa tupate training center ya mchezo wa goalball. Na eneo tayari tunayo, tulipewa na halmashauri ya Kigamboni zamani tu. Tunalo hilo eneo lipo maeneo ya Geza. Tunahitaji pale tutengeneze center ambayo itazalisha vipaji vya goalball. Kutoka wanaomaliza shule tunawachukua pale, tuna brush zaidi, lakini pia tuzalishe makocha kwa sababu mchezo una sheria zake, una nini, tupate ma referees, Lakini pia tuandae timu mbalimbali. Sasa pale tuwe na timu ya mfano, lakini tuwe tufanye ziara kwenye mikoa mbalimbali, tuandae timu. Tukue na timu mbalimbali za kwenye mikoa, angalau hata kwa kuanzia hata tupate mkoa mmoja tu, tupate timu hata 4 5 za goalball, ili baadaye tupate national team tuisajili kwenye kamati ya Olympic ili tuweze kucheza michuano ya kidunia, kwa sababu ipo michuano ya Paralympic, competition za kidunia zipo, ila sasa nchi zetu hizo especially za Kiafrika bado hazijachangamka kwenye huu mchezo.
Kwanza mimi nataka nikupongeze kwa wazo ambalo kuja nalo na haujajitazama wewe mwenyewe peke yako. Umeacha fursa pia kwa vijana wengine. Nimesikia pia ni mwimbaji mzuri.
Yeah.
Unaimba mziki gani?
Mimi nafanya muziki wa hip hop na inspiration nilipata tangu niko form 1, form 2 miaka hiyo. Lakini kutokana na changamoto ya hali yangu, wazazi walikuwa wanasema bwana wewe wana muziki wewe utakutoa, lakini baadaye wewe bwana kutokana na hali yako soma kwanza. Kwa hiyo nikawa nimetumia muda mwingi sana kwenye shule, lakini kipindi niko shule naandika mashairi, napata nafasi kidogo naingia studio, lakini sana sana kupractice nilianza kupractice nilipofikia university, kwa sababu nilikuwa free sasa kufanya mambo yangu, sibanwi na mtu. Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza nilirekodi nikiwa chuo UDSM pale 2014 sijui hiyo 13.
Miaka 9. Mpaka sasa hivi umesharekodi nyimbo ngapi?
Baada ya kumaliza chuo sasa pale ndo nikaanza sasa kufuatilia rasmi muziki. Kwa hiyo kuanzia historia yangu sana kwenye muziki naanza kuitrace kuanzia 2017 ndo nilirekodi wimbo wa kwanza kwenye studio kubwa Classic Sound pale.
Classic
Classic Sound, studio ya Mona Gangster.
Mona Gangster.
Producer ambaye alimtoa Belle 9, Yankila na wengine kibao.
Ah, okay.
Na miaka hiyo kipindi mimi nafanya ndio kipindi Yankila anatoka toka hiyo. Tulikuwa tunapishana pishana studio kule.
Na ni shabiki pia wa timu gani?
Mimi ni shabiki Tanzania, nashabikia Simba.
Ulaya?
Ama. Ulaya nashabikia Chelsea, the Blues.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unayemhusudu zaidi?
Simba sasa hivi, sasa Simba sasa hivi kuna ingia toka nyingi. Ila
Msimu uliopita.
Sasa hivi Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, ni watu ambao nawakubali, kina Musa Kamara, kina Shabalala japo ndio hivyo tena amehama, kina Kapombe.
Haijakuuma hii.
By the way, mi binafsi nilitamani Shabalala aendelee kucheza angalau misimu miwili hivi. Nilitamani kwa sababu uwezo huo bado anao. Lakini kwa sababu ya mikataba na nini, viongozi wenyewe wanajua.
Na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanaamini Shabalala amezeeka.
Hapana, Shabalala bado uwezo anao. Kapombe bado uwezo anao, ila wanahitaji wapate spare man ili wawape uzoefu. Kwa mfano, mimi nilitamani Kapombe na Shabalala waendelee kuwepo, ila wapatikane spare man wao ambao watakuwa wanabadilishana nao dakika, ili hata wakiondoka wanaacha pale watu waku, lakini sio kuondoka kwa style ile. Mimi kidogo sikupenda sana. Ila nachoshukuru Kapombe bado yupo. Ila nilitamani wa Shabalala waendelee hata misimu miwili pale. Uwezo huo bado upo. Hata Aishi Manula nilitamani aendelee kuwepo.
Na mchezaji gani ambaye kutoka Yanga ambaye wewe unamhofia pindi mnapokutana nao?
Na Yanga kiukweli, tukiacha ule ushabiki, Yanga wana timu nzuri. Kwa hiyo wachezaji wao asilimia kubwa bado ni wazuri. Mfano Pacome msumbufu sana. Sema tu ni mchezaji ambaye anapata sana injury. Lakini mchezaji mzuri, mimi mwenyewe namhofiaga.
Pacome.
Pacome, Maxi.
Tarehe 16 mnakutana nao kwenye ngao ya jamii. Mtatoboa?
Ya, kiwa tunatoboa.
Mnatoboa.
Hatuwezi kufungwa tena mara 7 zi ngapi?
Unaiona wapi Simba msimu ujao kwa kumalizia?
Simba naiona kiushabiki, naiona tu itafanya vizuri na inaweza kabeba hata kombe.